Uongozi wa klabu ya soka ya YANGA mara baada ya kutangaza kumkosa mshambuliaji wake Yacouba Sogne kwa zaidi ya miezi 4 kutokana na majeraha aliyoyapata, mchezaji huyo ni kama ameacha vita ya namba ndani ya washambuliaji wa klabu ya soka ya YANGA Saido Ntibazonkiza Heritier Makambo kwa ajili ya kuchuana kuchukua nafasi ya mshambuliaji huyo. Sogne aliumia katika mchezo uliopita wa ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo katika mchezo huo klabu ya soka ya YANGA ilifanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 3-1. Uongozi wa YANGA tayari umethibitisha mchezaji huyo atapelekwa nchini Tunisia kwa matibabu akiambatana na daktari wa timu hiyo Yosef Mohamed. Katika mchezo uliopita wa ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting, mara baada ya Yacouba kuumia, nafasi yake ilichukuliwa na Saido Ntibazonkiza na akafanya vizuri. Wakati huo huo pia kocha Nabi wa YANGA katika mchezo uliopita wa kirafiki dhidi ya Mlandege ya Zanzibar alionekana akimtumia mfumo wa mshambuliaji wawili wa mbele ambao Fiston Mayele na Heritier Makambo, jambo ambalo ni tafsiri huenda akaamua kumrudisha Makambo ndani ya YANGA katika mchezo ijayo dhidi ya ligi kuu baada ya Yacouba kukosekana. Katika mchezo huo wa kirafiki, Heritier Makambo alifanikiwa kuifungia klabu ya soka ya YANGA da African goli pekee la ushindi wa mabao 1-0.